Thank you for staying with Weekend Prime. Now let's head to the county of Turkana, where an 80-year-old granny wants her grandson, whose grandson jailed in the US, released unconditionally. At the remote Nawoi village in Lokori area, Turkana East, a frail Mama Akiru Nayanai now wants Kenya authorities to help her unite with Joseph Ewalan Lochuch, who went to the States 11 years ago. Elvis Kosgei with that story.
Whenever strangers visit a humble abode in Lokori in the county of Turkana, Akiru Ayanai, who is basking in solitude, hopes the visitors are bearers of good news on her son's whereabouts.
Sisi nakaa mara tatu nasikia, mara mbili nasikia nakamatwa. Kwa nini nafikiria nakufa, nasikia huko watu nafungwa kwa pale ya usungu.
Before relocating to the US, Lochuch, aged 45, was a police officer in Kenya and moved to the US with his now estranged wife, Maureen Mwaniki. The couple was later accorded permanent residency. Upon landing a security job, Lochuch, in his report, said he got registered as a firearm holder. All that time, the Kenyan couple lived happily as they worked and raised their children, but things went south in 2015. Lochuch fell out with his wife over a disagreement. The altercation will make his wife call the emergency number 911, a call that changed his life forever.
Mimi nakaa hakuna nakaa sasa nasiaga, hakuna kufanya kazi. Mimi nakaa tu kwa ndani ya watu, hata watoto yake nawacha hata shule ni pale iko.
Wanauliza mama, baba yetu hako wapi? Sasa mama ameshindwa, ataambia hawa watoto haje baba hako sehemu gani? Mama sai anahangaika, majirani, sisi majirani ndio tunaokoa. Hata mvua ikimnyeshea unamkimbilia kama mvua ijammaliza.
Kijana aachiliwe akuja aone mama yake. Ile wakati huyu kijana alikuwa anafanya wenye alikuwa kwa kazi, alikuwa akilipia watoto yake shule ya pesa. Lakini saa hizi mama tukampeleka tukiwa majirani, tukapeleka watoto kwa shule. Imefika mahali pesa na imekuwa ngumu.
A Washington court found him guilty of assaulting his wife and misusing a firearm. He was jailed for 15 years in 2016, plunging his American dream into uncertainty.
Serikali ya Kenya tawali ndieni kwa mambeni serikali ya ng'ambo wachilia yeye nakuja kuta mimi, kama nakuta mimi, kama hapana kuta takuja kwa watoto yake.
Naomba serikali ya Amerika atusaidie huyu kijana akuje asaidie huyu mama amuone macho kabla Mungu hajamchukua.
The family now wants the Ministry of Foreign Affairs to help them push for Lochuch repatriation into the country. Elvis Kosgei, KTN News.
Coming up in sports.
Kevin Wekesa.